Tuweze kuburudika naye pamoja.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa niaba ya msikilizaji,
Naam, hii ni sauti yake Hussein Bandari. Shairi langu la kwanza linasema umaskini sio kilema.
Umaskini sio kilema.
Naam.
Asante sana, twende nalo.
Bismillahi, naanza kwa jina lake Karima, ninataka kueleza yanayouma mtima, maana yamejieneza hapa na dunia nzima. Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Nawambia kihekima ya wakaya akilini, ya kwamba sio kilema jama huu masikini. Anayetoa karima mna wajaji kwa nini? Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Masikini anateswa, masikini anachekwa, mara adharauliwa, masikini aonewa, wapi atathaminiwa, masikini ametengwa. Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Wanaochimba kaburi daima ni masikini, hata we ni tajiri jeneza mwao begani, hilo nalo sio siri, nawaambia kwa yakini.
Kweli.
Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Mpanda ngazi hushuka, matajiri mlijue, misimu yabadilika, hilo nalo mtambue. Anaweza tajirika, bora Mola amue. Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Mara mnawatukana msaada wa kiombeni, vipi ukija kutuna nani atakukafini? Punguzeni kujiona humilele duniani. Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Katu msiwadharau sababu una mapeni, wengi wenu mwasahau wanaegawa ni nani. Tuwajali angalau wajione na thamani. Umaskini majaliwa wangu na sio kilema. Ndivyo anavyosema Hussein Bandari babu.
Anasema kwamba umaskini sio kilema.
Sio kilema, maskini majaliwa sio kilema.
Asante sana, asante sana. Labda pengine linajibu lile shairi lile la kwanza ambalo lilikuwa linataja taja maskini kwamba ana dhima nyingi, ana matatizo mangi, lakini wewe unamhakikishia ama msikilizaji ama yule ambaye labda alikuwa anamtizama maskini kwamba umaskini si
Ndio.